Jumamosi, waandamanaji waliingia tena mitaani huko Kenosha, jimbo la Wisconsin, siku kadhaa baada ya polisi kumpiga risasi Mmarekani mweusi Jacob Blake. Blake alipigwa risasi mgongoni mara 7. Alinusurika, lakini familia yake inasema amepooza kuanzia kiunoni kwenda chini. Siku kadhaa baada ya kupigwa risasi, kijana mzungu aliyekuwa na silaha alifyatua risasi kwa kundi la waandamanaji na kuwapiga watu watatu na kuwaua wawili. Video ya simu ya mkononi imemwonyesha baadaye akiwa amebeba bunduki na kutembea kama kawaida akiwa miongoni mwa polisi. Tukio hilo limezua hisia na wito mpya kwa mageuzi katika jeshi la polisi. Maandamano ya kupinga ubaguzi pia yaliendelea katika mji wa Portland katika jimbo la Oregon, ambako mtu mmoja aliuawa kutokana na mapambano ya hasia kati ya waandamanaji wa Black Lives Matter na wafuasi wa Rais Trump. Jumapili asubuhi, Rais Trump alitwiti maneno haya, sheria na utaratibu, huku kaimu waziri wake wa usalama wa ndani Chad Wolf akisema kwamba angetaka watu kujizuia.
If you're going to protest, First Amendment right, please do that peacefully.
Kama utaandamana, kuna haki za kiraia katika kifungu cha kwanza cha katiba.
Once you cross the line to violence, that is what's concerning to the Department of Violence.
Tafadhali mfanye hivyo kwa amani. Mara unapovuka mstari na kuingia katika ghasia, hilo ni jambo la kutia wasiwasi kwa Wizara ya Usalama wa Ndani.
That is what's concerning to the Department of Homeland Security. That's what I'm focused on, making sure that we bring any type of violence in any of our cities to a close.
Hicho ndicho ninachokilenga.
Seneta Mdemokrat Amy Klobuchar amepinga kile alichokiita majaribio ya Rais Trump kumpaka matope hasimu wake Mdemokrat makamu rais wa zamani Joe Biden kuwa anaidhinisha ukosefu wa sheria, akisema maandamano ya nchi nzima yanatokea chini ya utawala wake wa sasa.
This isn't just happening in one place. It's happening.
Hili halitokei sehemu moja tu, linatokea nchi nzima. Linatokea chini ya utawala wa Donald Trump. Tuna rais ambaye kimsingi anasimama huko White House na kusema, "Oh, mnataka kuwa salama zaidi? Hamko salama katika Marekani ya Donald Trump."
Huku maandamano yakiendelea, Rais Trump anatarajiwa kuutembelea mji wa Kenosha kesho Jumanne kukutana na polisi wa huko na kutathmini uharibifu kutokana na maandamano ya karibuni kufuatia kupigwa risasi kwa Blake.